Imedhaminiwa na Tecno.
Bwana, kama ambavyo unamjua dada wa taifa Mange Kimambi kwa kutoa ushauri, lakini pia kuchamba, kuongelea vitu ambavyo yeye anaona kwamba kwa upande wake labda haviko sawa, anataka vikae vile ambavyo yeye anafikiria na vitu kama hivyo. Sasa kwa this time ameamua kumshauri baby mama wa msanii Rayvanny, Vanny Boy Chui. We all know kwamba Rayvanny amefanikiwa kupata mtoto na FAHYMA, na of course kwa sasa hivi hawapo kwenye mahusiano, lakini Mungu amewabariki kupata mtoto na imebaki tu kitu ambacho kinawaunganisha wao ni mtoto, lakini hakuna tena ule ukaribu ama mahusiano. Na Rayvanny sasa hivi anatoka na Paula, mtoto wa Kajala muigizaji, na watu wamekuwa wakiongea maneno mengi sana, pengine labda FAHYMA sasa hivi hayuko vizuri, kwamba ana mawazo sana na vitu kama hivyo. Kwa hivyo Mange Kimambi ameona achukue hii time kuweza kumwandikia ujumbe kumshauri mdogo wake bwana, yeye ni dada wa taifa. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media kuweza kufahamu ujumbe mzima ambao amemwandikia Fahyvanny. Hajabadilisha mwenyewe jina, bado analitumia kwa sababu ndio lilimpa ustara vitu kama hivyo, lakini pia hata aliwahi kufunguka na kusema kwamba hawezi kufanya hivyo kwa sababu Instagram anafanya biashara na watu, lakini pia kama atabadilisha jina itapelekea pengine hata verification kutoka na vitu kama hivyo. Big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Unaweza ukawacheck sasa hivi kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanatumia Webline Computers, alafu mambo yakawa fresh kabisa, si ndio? Sasa Mange Kimambi bwana, dada wa taifa, yeye haongeleagi tu siasa, haongelei labda mambo ya wasanii, kumsema sema Diamond ama kumpongeza sometimes, na watu wengi sana ambao yeye amekuwa akiwaongelea pale ambapo tu yeye anajisikia ama anafahamu kuhusiana na hawa watu. Sasa hivi ameamua kumshauri FAHYMA, I mean, huyu ni mzazi mwenzake na Rayvanny, na hivi karibuni watu wamekuwa wakiongea sana, kila mtu akisema pengine kuachana kwa FAHYMA na Rayvanny kuna muumiza zaidi FAHYMA kuliko Rayvanny, na Rayvanny amekuwa akiendelea ku show off maisha yake mengine, yani kama ame move on, na sasa hivi yuko na mpenzi wake ambaye ni Paula, na mpaka ametangaza pengine anatamani kuoa, na tusubirie muda wowote, pengine labda anaweza akaweka tarehe ya lini yeye anaoa ama akaoa kisirisiri. We never know. Lakini kwa upande wa FAHYMA watu wamekuwa wakimwandama sana, yani ana stress, anafanya yani kile kitu ambacho anakifanya watu wanajaribu kukitafsiri kwa namna yao. Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ya FAHYMA na akaandika ujumbe huu hapa, acha nikusomeni ujumbe mrefu sana, nadhani ukiusikiliza utaelewa ni nini ambacho Mange Kimambi atakuwa amekiongea ama amekiandika, anamaanisha. Utaniambia baada ya mimi kukusomea huu ujumbe. You are very beautiful, ila haujajijua tu how beautiful you are. Yani you deserve mwanaume wa maana kuliko huyo unayemuona wa maana. Unajua sometimes Mungu anakuwa anajaribu kutufikisha kwenye maisha aliyokupangia na kukupatia mwanaume wa maana, ila sisi wanawake huwa ni wabishi. Unakuta Mungu amekuepusha na janaume fulani, ila unaendelea kuling'ang'ania tu. Kumbe Mungu alitaka uachane nalo ili akupe mwanaume wa zaidi yake. Mimi personally najikumbuka jamaa nilimpendaga kufa. Sijawahi pigania mwanaume kama yule jamaa. Mpaka kina Milen na urefu wote ule nilitaka kupigana nao ngumi. Ila sasa hivi huwa najicheka nasema, da, hivi ningeishia na yule jamaa leo ningekuwa naishi maisha ya hali gani? Ningekuwa naendesha Benz sasa hivi? Au ningekuwa naishi Ocean Ave? Ningekuwa nanunua vitu vya designer? Ningekuwa na amani? Maana sikumbuki kuwa na amani kwa yule jamaa, maana nilikuwa na kazi ya kupigania, nilikuwa na kazi ya kupigana na wanawake tu, ila Mungu alijua kuniachanisha naye ili niwe na maisha bora zaidi. Sasa na wewe FAHYMA, inabidi ujue kuwa Mungu hataki uje kuishi maisha ya kuungaunga. Labda anataka uolewe na janaume la maana, tajiri la kununulia ma Range Rover, afakaeka kimeji cha kucheka. Na pia the more unaendelea kumtaka jamaa kuonyesha unaumia, ndo wale watazidi kujifanya wanapendana. Ukitaka penzi lao lisinoge, ni wewe kumove on na mtu wa zaidi yake, yani wa mara mia yake, mpaka Paula atatamani aje akunyang'anye na huyo mpya. Yani unaweza ukapata mtu wa maana ukaanza kuishi maisha ya kimadamu mpaka ukajicheka, ulimpendeaga nini? Just move on. Wewe unafanya penzi lao linoge, maana unahangaika nao, alafu wewe huna maskendo ya wanaume. Yani mara moja unapata mtu wa maana, utakuja kuishi kwenye gorofa lako unalomiliki, sio la kupangishiwa na mwajiri wa bwanako. Embu jiangalie kwenye kioo vizuri, then jiulize why unang'ang'ana na huyo mtu. Girl, wewe ni wa kuishi maisha ya peponi, acha kulia lia vinuka mkojo. Jifunze kwa Hamisa. Angeendelea kukaa na Dai, angeendelea kujipweteka, kupigwa matukio na angeishia maisha ya kusumbuliwa na mwanaume, ila Mungu alimtoa pale ili apate maendeleo. Dollars akaeka herufi zile za dola na aishi bila headache, na naamini ataolewa na mwanaume zaidi ya huyo, maana tayari ana date wa maana zaidi yake. Hapo ndipo ambapo amemaliza dada wa taifa Mange Kimambi. Huo ndio ushauri wake kwa FAHYMA na kusema kwamba ana deserve kuwa na mwanaume bora zaidi kuliko hata huyo ambaye alikuwa naye, I mean Rayvanny. Na the way ambavyo anaonekana kama kuhangaika, I mean kama kuwafuatilia zaidi, ndio anafanya penzi la Paula pamoja na Rayvanny lizidi kunoga. Lakini kama atanyamaza, basi hata wao wenyewe wataona kama hawa enjoy hivi, pengine itapelekea hata Paula kutaka ama kutamani kuja kumnyang'anya FAHYMA mwanaume pengine ambaye atakuwa naye kwa kipindi hicho na vitu kama hivyo. Lakini kwa upande wa FAHYMA alishawahi pia kuongea kusema kwamba watu bwana waache kumng'ang'aniza, kusema kwamba labda anapitia stress, kila mtu anakuwa anamposti na nini, anataka attention. Sasa sijajua hii kwa dada wa taifa atamjia juu ama ni vipi? Lakini pia tuliona Ibra alikuwa na posti picha na akawa kama unajua ni mtu ambaye kama anasema wapo kwenye mahusiano na vitu kama hivyo. Hii ilipelekea FAHYMA kuandika ujumbe mrefu sana na kusema pengine kama hiki kitaendelea anaweza akampeleka mtu kwenye vyombo vya sheria zaidi. Tukaona imekoma hiyo, nani Ibra hakuposti tena FAHYMA na wao wengine pia wamekausha. Sasa hivi ni dada wa taifa ameliingilia kati, lakini sijui kama ni kweli FAHYMA atakuwa ni mtu ambaye ana stress ama ni vipi, lakini kwa mimi ninavyofahamu amekuwa ni mtu mkimya sana mara nyingi, lakini kuachana na mtu ambaye tayari mna mtoto inaweza ikawa pia ngumu sana kwake, lakini itafika tu time kwamba ata move on. Hakuna kitu ambacho kinaweza kudumu milele. Sawa, atapata mtu ambaye pengine atamfuta machozi ama pengine atakuwa ni bora zaidi kama ambavyo anasema dada wa taifa Mange Kimambi, na hii itamfanya yeye kuendelea na maisha yake vizuri zaidi. Kulikuwa na voice note zilikuwa zinasambaa sambaa ikisemekana kwamba FAHYMA alikuwa anamtuma moja kati ya bodaboda, na hii ilikuwa ni kwenye kipindi cha ICU. Walikuwa wamepenyesha penyesha hizo bwana kwamba anamtuma bodaboda kuwafuatilia Rayvanny pamoja na Paula, though pengine haina ukweli wowote ama ni vipi? Okay, tutafahamu. Yeye mwenyewe ndo ana majibu sahihi kwamba ame move on ama bado ana kidonda na vitu kama hivyo. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media. Endelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter ambapo tunatumia Rick Media TZ. Lakini pia nikwambie tu usiache kusubscribe hapo na kuendelea kuwa mwanafamilia wa Rick Media kwa kutano notification ili kupata zile taarifa zote ambazo zinahusu burudani kwa haraka kabisa pale tu ambapo tunaweza kuiweka kwenye kurasa zetu, si ndio hivyo? Sawa, mimi naitwa Mirado. Big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali.